Yao wakati ligi ya wanawake inaenda kuanza, manake zile siku chache wanaweza wakatengeneza hilo tamasha la wanawake, ingawa halitakuwa na ukubwa kama hapo jana. Kwa kama lingefanyika hapo jana pia utambulisho wa wachezaji wa ligi ya wanawake, manake kungekuwa kwa sababu kulikuwa na watu wengi sana, ingekuwa ni vizuri zaidi. Na huko nyuma hata mechi za kirafiki za wanawake walikuwa wanatafutiwa mechi ambayo ni special. Lakini eneo jingine ambalo nafikiri watu wanapaswa kuhoji na kujua na tupate majibu kutoka ndani ya Simba, tuliahidiwa kwamba miongoni mwa vitu ambavyo vitasindikiza tamasha hilo ni pamoja na kwenda kuwaaga malejendari wa Simba ambao wametumika kwa muda mrefu, akitajwa Jonas Mkude pamoja na John Raphael Bocco. Lakini kwa siku ya jana sijajua wengine kama mliona, lakini kwangu mimi
Hujaona?
sijaona wakiagwa wale wachezaji ambao walisema wataagwa, kwa maana ya Jonas Mkude pamoja na John Raphael Bocco.
Ah, wale wachezaji waliosema wataagwa.
Kwangu mimi sijapata hiyo nafasi ya kushuhudia. Maybe
Sasa tuende kiufundi zaidi. Simba ni ile ile au umeona kuna mabadiliko yoyote Momo?
bana, ni ngumu sana kupitia mchezo wa hapo jana, ni ngumu sana kujua ni Simba ya namna gani ambayo tunaenda kushuhudia kwa msimu mpya, kwa sababu Simba ya jana ni Simba ambayo ilicheza kwa ajili ya kuwaonyesha mashabiki kila mchezaji, yani kila mchezaji ambaye amesajiliwa Simba na yuko ndani ya Simba, siku ya jana ilikuwa ni yeye aingie uwanjani aende akaperform. Lakini si kwamba kocha Fadlu hana kikosi cha kwanza, hata kama licha kuwa alifanya rotation kubwa ya kikosi, wachezaji walikuwa wanapokezana, lakini kocha Fadlu ana hicho kikosi. Lakini kinukuu maneno yake kabla ya mchezo alizungumza akasema kwamba kwa hivi sasa nina kikosi kizuri na nina machaguo mengi katika maeneo tofauti tofauti. Na kweli ukiangalia mambo yako hivyo, baada ya mchezo anazungumza mfumo ambao atakwenda kutumia wakati wa mashindano ni 442 flat ndio ambayo anakwenda kuitumia. Na wakati mchezo unaanza alicheza 442 flat hiyo hiyo, eneo la ushambuliaji Kibu Denis pamoja na Jonathan Sowah, lakini kipindi cha pili akabadilika akacheza 4231 kwa maana striker akawa ni Steven Desse Mukwala. Kwa nini anakwenda kutumia 442 Diamond na ilifanya vipi kazi kwa msimu kwa kipindi cha kwanza? Ni kwa sababu ana hiko kikosi kipana, tukasema hivyo, hususan katika ile eneo la ushambuliaji ana washambuliaji wanne ambao ukisema uende na mshambuliaji mmoja, manake kuna namna hawa wachezaji utafanya aidha viwango vyao vipungue ama utafanya mchezaji dirisha dogo awe na tamaa ya kuondoka kwenda katika sehemu nyingine. Una Jonathan Sowah ambaye yuko katika kiwango bora kabisa, ingawa siku ya jana hakuwa na performance nzuri, lakini una Steven Desse Mukwala ambaye katika hilo eneo ni mchezaji ambaye anafanya runs, mikimbio mingi sana katika ile eneo la ushambuliaji. Lakini una mchezaji kama Selemani Mwalimu, ni mchezaji ambaye amepata uzoefu wa siku mbili tatu, amecheza World Cup, si mchezaji ambaye unaweza ukamunderrate kwa kiasi hicho. Lakini una mchezaji kama Kibu Denis Prosper ambaye kwa siku ya jana kwa kikosi kilichoanza yeye alikuwa ni kama captain. Hao wote wanacheza katika eneo la ushambuliaji. Lakini nyuma ya hawa wachezaji unawataja kina Joshua Budo Mutale, Jean Charles Ahoua, Elie Mpanzu, Morris Abraham, Mohamed Bajaber. Wapo wachezaji wengi sana ambao wanacheza katika hilo eneo. Kwa kile ambacho amekifanya katika zile wiki 3 mpaka 4 Misri katika pre-season, Fadlu Davids amekwishaanza kutuonyesha kwanza ni Simba ambayo inaenda kubadilika kimfumo, lakini performance za wale za wachezaji ambao walicheza hapo jana, wapo ambao wameanza kwa mguu mzuri ikiwemo Rushine, center back huyu. Nafikiri kwangu mimi mpaka hivi sasa katika ile eneo la ulinzi wachezaji wengine wakiwemo kina Wilson Nangu, Chamu pamoja na Abdulrazak Hamza, wao ndo wanaweza wakachaguana ni nani ambaye anakwenda kucheza pacha pamoja na Rushine. Rushine ni mchezaji ambaye anakupa energy, yani yuko tough kwenye kugongana, yuko vizuri, lakini pia kwenye kuchezea mpira, yani yuko comfortable, ana feel fresh akiwa na mpira mguuni.
Nani huyu?
Rushine
Yuko vizuri kwenye kugongana?
Kwenye kugongana yuko vizuri, lakini kwenye kupokea, hata katika zile nyakati ambazo inatokea amepitwa na mshambuliaji, kuna tackles ambazo anazifanya katika usahihi mkubwa. Kwa kwangu mimi
Kwa hiyo kwenye mambo ya kugongana hapo kwenye tackling yuko vizuri sana.
yuko vizuri.
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kwangu mimi ameonyesha performance nzuri, isipokuwa nafikiri katika eneo la kiungo Fadlu Davids bado ana kazi ya ziada ya kufanya. Yusuf Kagoma bado naliona eneo lake la chini, isipokuwa pale kwenye namba 8 kuna lundo la wachezaji. Nafikiri lile eneo nasubiri kuona mechi nyingine, hususan katika mechi ya dabi ambayo inakuja Yanga dhidi ya Simba kwenye ufunguzi wa ligi, ndo tutakwenda kushuhudia sasa ile first 11 ya Fadlu Davids itakuwa ya namna gani. Kwa yako mengi ambayo yalijiri katika huo upande, na nafikiri baadaye tutakuwa na mengi zaidi ya kuzungumza. Lakini kesho pia ni wiki ya mwananchi. Yes, kesho pia ni wiki ya mwananchi na
Sasa kabla hujaenda kwenye wiki ya wananchi, kuna message hapa kidogo Momo. Kwa mara ya kwanza kumuona mnyama Simba kachoka kama jana. Jamani, Simba wa jana ataweza kumfunga Yanga kweli? Mitano tena Yanga. Mama Safina huyu kutoka Chang'ombe anasema hivyo. Mwingine kwenye masuala haya ya michezo anasema Dolo Boy wa kisasa. Dolo Boy anasema hivi, tamasha la Simba Day jana lilifana mno. Ilikuwa ni zaidi ya tamasha, maana burudani zilikuwa so amazing. Nimependa mashine ya kuongea Ahmed Ally alivyoingia kwenda kutambulisha wachezaji. Sina shaka wachezaji wetu wameperform vizuri, ila wachezaji kama Rushaina, Kamara, Maema na Mligo walinivutia sana viwango vyao, na imani tarehe 16 Community Shield ni ya kwetu. Huyu anasema kama mwana Simba aliyerogwa. Wana Simba bado tarehe 16 watatuambia watatupiga kwenye kichwa kipi? Rebeka kutoka Ogoro. Si nimesema tunapiga kichwani. Tunapiga kichwani lakini sio kwenye nani, sio kwenye hii ni kwenye kesho, si ndio?
Utosi.
Jamani mtaani kwetu kumeharibika. Ona huku naambiwa msicheke. Chang'ombe Extension napewa taarifa hapa. Naambiwa usiku wa kuamkia Jumatatu tumevunjiwa duka. Na katika kuongea na watu ni maduka zaidi ya 5 yamevunjwa usiku huo. Taarifa hii tunapenyezewa hapa. Huko mmesikia, si ndio? Watu wa digital muende mkaone. Mambo vipi? Kelvin kutoka Mtumba, shabiki wa Simba kindakindaki. Kwa kikosi cha Simba msimu huu utopolo wajipange, ubaya ubwela season 2. Haya. Ubaya ubwege. Muksini hapa pande za Yuma Dodoma. Hapo hakuna kitu cha kucheza, hakuna kitu kwa kucheza kule kwa jana, lazima tuwapige kichwani. Naona huyu ni shabiki wa Yanga, si ndio? Kwanza unajua Momo, endelea. Nafikiri hizi nyingine hizi za watu wa Yanga wanataka kutuharibia shughuli yetu sisi wana Simba, Simba Day. Ndio Momo, kiwa kama kaka yangu nakusalimu kutoka London. Endelea Mohamed.
Kwa hiyo taarifa hii kuhusiana na tamasha la hapo jana tutakuja kuzungumza.
Jana lakini salamu sijaziona Momo. Nikajiuliza kwa changamoto gani jana salamu zikashindwa kutolewa pale. Au wake sikumsikia Mo akisema namsalimia dada yangu wa Mombasa, alikuwa asikiliza jana lakini hakutajwa.
Of course, so haikuwa na ulazima.
Haya basi, haya malizia hapo.
Yes.
Mo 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 mo. Kuna mtu anacheka hapa kinafiki. Wewe ni mnafiki sana.
Haikuwa la.
Malizia hapo Momo. Mo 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 mo. Semeni mo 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 mo.
Kwa nini tuseme? Yani subiri, kwa nini tuseme?
So kushangilia Simba Day.
Tushangilie Simba Day. Basi tupige makofi.
Msikilizaji hebu sema hapo.
Tupige makofi.
Mo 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 mo. Wamegoma wasemi. Endelea, malizia tu Momo.
Wamegoma. Bwana, wiki ya mwananchi ni kesho. Mpaka hivi sasa mauzo ya tiketi so far kwa upande wa Yanga, ingawa mashabiki wa Yanga ni wa huwa kwenda viwanjani kuna namna wana uzito tofauti na mashabiki wa Simba toka kipindi cha huko nyuma. Yanga kuna namna ndani ya dakika 90 wanaonekana wako vizuri sana, lakini linapokuja swala la nje ya uwanja, mashabiki wa Yanga ambao wanatusikiliza hivi sasa mnapaswa kumiminika kwenda kununua tiketi kwa ajili ya kwenda kuujaza uwanja. Simba msimu uliomalizika walianza Yanga wakafuatia Simba. Msimu huu wameanza Simba wanakuja Yanga. Kama kuna eneo ambalo Yanga watapaswa kuliboresha zaidi ni hususan katika hilo eneo la mashabiki kuingia viwanjani, kwa maana ya ile capacity ni kwa namna gani ambayo msimu uliopita tuliona mpaka uwanja ulikuwa ni uwanja wa Uhuru ambao pia ilifungwa screen kule, mashabiki wakaingia kule wakaenda wakatazama. Lakini sasa hivi nafikiri nitafuatilia takwimu za uwanja zinakwenda kwa namna gani, na Surprise kwa upande wa Yanga pia watacheza dhidi ya timu hiyo ya Bandari ambayo ni timu ya Kenya, na timu zetu zimekuwa zikifanya vizuri sana mbele ya hiyo Bandari inashika nafasi ya 8, Gor Mahia wa jana wanashika nafasi ya pili, lakini juzi Pamba wamekwenda kucheza pia na timu ya pale Pamba Jiji, wamekwenda kucheza na timu ambayo iko pale Kenya, wameshinda pia. Wengi wakiwa naamini zaidi wale Bandari wanaweza wakafa goli nyingi sana kulingana na ubora wao, lakini kulingana na ubora wa Yanga, na hususan naamini Yanga kikosi ambacho kitatumika siku ya kesho ndicho kikosi kwa kiasi kikubwa ambacho kitakwenda kuanza kwenye mchezo dhidi ya Simba. Naamini kwa sababu Yanga ni miongoni mwa timu ambazo zimesajili wachezaji wengi, lakini pia wachezaji wengi wamebaki wale ambao walikuwepo katika msimu uliopita na walishiriki kuifunga Simba mfululizo katika hizo dabi zilizopita. Kwa yapo mengi ya kiufundi ambayo tutayatazama kesho, kisha tutakuja kufunga dot uchambuzi kuelekea mechi ya Simba na Yanga, kisha utajua saa 1:15 mpaka 3 kamili za usiku.
Mengi zaidi. Sawa, kuna msikilizaji hapa anaitwa Mama Safina, yeye anatoka Chang'ombe, anasema